Biblia yako juu. Hiyo sio Biblia, hiyo ni agano. Nyanyua Biblia juu. Nyanyua maana unapoandika juu. Ah, nyanyua Biblia na unapoandika juu. Wewe uko hujanyanyua kama na Biblia. Kama una Biblia na mahali pa kuandika nyanyua juu. Yeah. Maana yake ambaye hana Biblia hana pa kuandika. Hata sokoni unaenda na kikapu. Si ni kweli? Nataka unijibu, si ni kweli? Huwezi kuja tu nyumbani kwa Bwana bila mahali pa kuandika, bila Biblia. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo naomba next time jitahidi uhakikishe unakuja na Biblia na mahali pa kuandika. Na tunapofundisha mambo haya hautaki yapotee. Tunataka mambo haya ujifunze na baadaye uweze pia kutumia. Sasa tunaendelea, kama nasema leo sitamaliza, lakini nitaweza kufika mahali fulani. Kweli 75 nimezungumza kweli ya kwanza. Sintarudia, lakini nasema tu kweli ya kwanza, maombi ni uhai wa kanisa na wa mtu wa rohoni. Hiyo ni kweli ya kwanza. Maombi ni uhai wa kanisa na wa mtu wa rohoni. Kweli ya pili, maombi yanatakiwa yafanyike kuwa sehemu ya maisha yako. Maombi yanatakiwa yafanyike kuwa sehemu ya maisha yako. Tukaona kweli nyingine, tukasema kwamba maombi sio hisia. Nafikiri hiyo hatujazungumzia. Tulizungumzia maombi si hisia. Maombi sio hisia. Eh? Maombi sio hisia. Maombi sio, na nikasema ya tatu, huwezi kufanikiwa katika ulimwengu wa roho pasipo maombi. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, maombi sio hisia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitaendelea na hiyo hapo. Maombi sio hisia. Mwambie mwenzako maombi sio hisia. Haleluya. Hisia ni pamoja na kulia, hisia pamoja ni pamoja na kucheka, hisia pamoja na kuhuzunika. Hizo ni hisia tunavyosema. Sasa naomba niseme uniangalie vizuri. Wengi tumekaririshwa, hata mimi, sio wewe tu peke yako, kwamba ukiingia kwenye maombi kuna hali fulani unataka uisikie ndio unajua Mungu yupo. Wangapi wameshasikia kwamba watu wanasema kwamba maombi ya leo yalikuwa makavu? Maombi ya leo yalikuwa nini? Makavu. Maana yake kuna hisia ambazo hajaziona. Sasa maombi, hizo hisia zikataliwi, ni muhimu. Wakati mwingine kulia ni muhimu, wakati mwingine ukisikia kucheka cheka. Kwa hiyo lakini sasa hizo hisia kama hazipo haina maana kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Kwa hiyo watu mpaka waone hali fulani ndio wanaanza kuona kuna ile bubujiko, kuna unasikia watu wakiombaga, which is nzuri. Neema niangalie, ukitaka concentration. Kuna wakati unapoomba kuna bubujiko linakuja. Yaani kwa mfano kunena kwa lugha, wale ambao Roho wa Mungu yupo kabisa. Acha kuna wale wamekariri. Ni kwamba kwa watu wanaweza kuna kijana mmoja tunaenda kwenye mkutano kabisa. Sasa yeye alikuwa hajui kunena kwa lugha. Acha yeye akina Masanja alikuwa wanaigiza kabisa kwenye mkutano, ule kijana ndo akawa ananena kwa lugha kudadadeki, ananena kwa lugha. Sasa hiyo nikamwambia mwingine ananena raba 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 raba, ni raba tu jamani, raba si raba raba. Hujawahi kusikia watu wanaimba wananena raba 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 raba? Hujawahi kusikia ananena kwa lugha raba raba? Sasa hiyo raba raba ni nini? Raba mtoni, eh? Na wengine wanasema baba baba baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba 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 baba. Sasa lakini nataka kusema bubujiko, kuna mtu anapoingia lile bubujiko, nisikie vizuri, ambayo inawezekana wewe hauna, kwamba unaingia kabisa, kuna bubujiko unalisikia. Sasa kuna wakati ile bubujiko unaweza usilisikie, unasikia kabisa na unasikia kabisa uwepo wa Mungu. Na nataka nikwambie kama mtu yuko kwenye bubujiko la Roho Mtakatifu, acha haya maigizo tunayoyafanya. Huwezi kuwa kwenye bubujiko la Roho Mtakatifu at the same time ukakumbuka njifu ya kufuta jasho. Yaani kama mtu kwenye bubujiko, hauwezi kuwa kwenye bubujiko la Roho Mtakatifu alafu ukakumbuka kujipiga selfie, amna. Sasa lakini kuna wakati ile bubujiko alipo, yaani ni raha ya peke yake. Ndio maana Tunasema mojawapo ya kutaka kuomba kwa muda mrefu ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama uko katika kunena kwa lugha, unaweza ukanena hata masaa 3 bila kupumzika, lakini kwa akili ni ngumu sana kunena. Lakini kuna wakati unaweza ukaenda ile bubujiko alipo. Sasa nataka kusema kwamba maombi sio hisia, kwamba sasa kama sijajisikia, na hizi ni hatua kwamba unapokuwa mwombaji unaanza kupiga hatua sasa, haijalishi kwamba unasikia hisia au hausikii, lakini unaomba. Kwa sababu tukisema maombi ni hisia, kama ile bubujiko alipo, utaomba au utaomba? Ndio unasema kwamba leo maombi yalikuwa makavu leo sijui na nini, lakini nataka kuhakikishia sasa. Sisemi kwamba usilie, sisemi kwamba usinene, sisemi usicheke, lakini nasema kama kulia kupo, kama bubujiko alipo, bado endelea kuomba, kwa sababu maombi sio hisia. Haleluya! Nani ameelewa hapo? Haleluya! Kwa hiyo maombi sio hisia. Lakini jambo la pili, la tano, maombi si kumpa Mungu taarifa. Maombi sio kumpa Mungu taarifa. Biblia inaposema tueleze mahitaji yetu mbele za Bwana, haina maana sasa uanze kumpa Mungu taarifa. Andika kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana, andika pale Yohana, kitabu cha Yohana 5:6. Anasema Yesu alipomuona huyu amelala, kama nifuatishe vizuri, alipomuona huyu amelala, naye akijua, sema naye akijua, sauti haijatosha, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Naomba nisikie vizuri. Huyu ni yule mtu ambaye amekaa miaka 38 ambaye alikuwa anasubiri maji yatibuliwe, maji yatibuliwe, na maji yakitibuliwa ndipo ambapo watu wanapona. Lakini yeye kila maji yakitibuliwa mtu anaingia kabla yake. Naomba nisikie vizuri. Miaka 38 amekaa pale, na Yesu anakuja anamkuta, anamuuliza, wataka kuwa mzima? Lakini huyu mtu hakujibu ndio, akaanza story, unajua mimi. Sasa Yesu anasema hapa, anasema Yesu akijua hali hiyo kwamba alikuwa vile ameshajua. Kwa hiyo story ya kwamba alikuwa hakuna mtu wa kumweka, alikuwa pale miaka mingapi, Yesu alikuwa hataki kwa sababu tayari anajua. Swala la wewe kwamba labda una shida, umelala njaa siku 3, Yesu anajua. Kwa hiyo anachotaka kwamba umweleze kile ambacho unataka. Kwa hiyo sio taarifa, unampa Mungu taarifa. Wakati mwingine inajikuta tunaweza tukatoa taarifa. Hata mimi wakati mwingine namwambia Mungu, sasa sio wewe peke yako, unakuta unamwambia Mungu, sasa unajua Mungu alivyonifanyia hivi hivi, unaweza kumweleza kuhusu mume wako, jinsi ambavyo akatenda matumizi, jinsi ambavyo anafanya ubaya, ndio watoto wako, jinsi ambavyo hakusikilizi. Unaanza kuelezea jinsi jirani yako ambavyo, jinsi ambavyo amekukwaza, unamwelezea Mungu. Sasa at the end of the day haujaomba, wewe umetoa taarifa ambazo Mungu anazo. Mungu ni omniscience, anajua yote, hahitaji taarifa, anahitaji nenda kwenye point. Najua ni ngumu sana wakati mwingine kuongea na wanawake, kwa sababu mwanamke anataka akuelezee kwamba nilipita nikakutana fulani. Sasa unaambia sasa nenda kwenye point. Na yeye Mungu anasha kukuambia tu nenda kwenye point, sema unataka nini. Ndio hapa Yesu kwa mara ya kwanza alishindwa kuvumilia, akamwambia wewe, unataka kuwa mzima, achana na biashara, unataka kuwa nini? Nasema ndio shida lake. Kwa hiyo maombi sio kumpa Mungu taarifa. Mwambie mwenzako, mshike sikio, mwambie maombi sio kumpa Mungu taarifa. Haleluya. Jambo la ngapi? La sita, maombi sio kumwamrisha Mungu. Huwezi kwenda mbele za Mungu kumwambia na kuamuru katika jina la Yesu niponye. Najua wakati mwingine tunapoomba ni kama tunamwamrisha Mungu kwamba sio maombi tena, lazima. Mtoto anakuja kukwambia anakuamuru unipe ada ya shule, na kuamuru unipe hivi, utafanya? Hauwezi. Maombi ni maombi kama yalivyo maombi. Lakini sasa jambo la saba, wakati wote ni wakati wa maombi. Naomba usikie vizuri, Wakati wote ni wakati wa maombi. Waingereza wanasema wakati wote ni wakati wa chai. Wangapi ambao hawanyagi chai asubuhi? Kwa sababu uko Dar es Salaam. Wangapi hawanyagi chai asubuhi? Wangapi ambao chai sio muhimu sana kwao asubuhi? Sasa hapa watu wataogopa kunyosha mkono kwa sababu anaona labda akinyosha mkono ataonekana labda ni maskini. Hiyo ndio shida ya si, haimaanishi wao ni maskini. Yaani maana yake kwa Dar es Salaam unaweza ukaamua kuna chai au sio nini? Kwa sababu chai na joto hili eh? Lakini sasa wanasema wakati wote wakati wa chai, hata jioni unywe chai. Sasa unywe chai Dar es Salaam kweli jioni? Lakini kama wewe ni mtu wa chai unakunywa chai wakati wote. Sasa maombi na yenyewe ni all weather. Prayer is all weather. Maombi ni wakati wote. Kwa wakati wote ni wakati wa maombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Waefeso 6:18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Hebu tusome ile andiko kwa nguvu, sema kwa sala zote, sauti ya tarehe kubwa, kwa sala zote mkisali kila wakati. Anasema kila nini? Asubuhi ni asubuhi, kwa kila wakati. Anasema mkisali, na hiyo kila wakati, naomba nisikie vizuri, hiyo kila wakati inaweza isiwe inatumika kwa muda. Je, wakati wa majonzi usali? Eh? Nataka mnijibu mama Janeti, sitaki kuwa kiroho, nataka unijibu. Wakati wa majonzi unatakiwa usali wakati wote. Haleluya. Wakati wa raha unatakiwa usali wakati wote. Na kosa kubwa ambalo wanalifanya watu wengi kwamba anaomba kwa mfano apate mume, anaomba apate kazi, anaomba. Unafikiri ukishapata hiyo kazi unaendelea kuomba? Si umeshapata? Lakini wanasema kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa nini? Kwa maombi. Kwa mimi nafikiri wakati wa kuomba zaidi sio wakati wa vita, ni wakati ule ambao amani. Juzi niliona Kariakoo kule, Mungu awasaidie na watetee, lakini niliona wamachinga wanaimba nyimbo za nini? Za kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye shida. Wanafikiri Mungu ni mjinga kiasi hicho kwamba yeye, kwamba wakati una shida ndio unaanza kumsifu, atakuwa mjinga afanye unavyotaka. Lakini wakati wote wewe nataka hilo uliangalie. Kuna wakati naomba nikueleze vizuri. Neema, ukiwa umekwazwa utaenda kuomba. Usinidanganye hapa, usiniambie kinani kilokole. Unaweza kuomba wakati umekwazwa? Eh? Unaweza kuomba? Huwezi kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona mtu ameniuzi huyu, siwezi kuomba. Una hasira, lakini hata wakati huo Mungu anataka uombe. Mimi hamna, ndio maana akasema msipoongoka, niangalie, nataka mniangalie vizuri. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Mtoto mdogo unampiga sasa hivi, alafu baada ya dakika 3 amesahau, lakini sio mtu mzima, anaweka kinyongo. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba maombi ni wakati wote, hasa mkiomba wa kila wakati, mkikesha katika jambo hilo. Hilo neno kukesha haina maana kukesha labda, yani kukesha Ijumaa. Kukesha maana yake ni kuwa tayari, to be alert, mkikesha kwa jambo hilo. Kwa hiyo hii sio mchezo, wakati wote ni wakati wa maombi. Ya Bwana barikiwe sana. Sasa hapo nisikie vizuri. Kwamba tuna muda kama tulivyoweka. Kwa mfano tumesema kuna labda kuomba saa 8 usiku. Sasa wewe umepanga kuomba saa 8, kama mimi leo nimeamka saa 6 usiku. Sasa siwezi kusema oh, mimi ni saa 8 na watu wanafanya hivyo. Nisikilize, amina, mimi ni saa 8. Sasa inawezekana hiyo saa 6 Mungu alikuamsha kwa makusudi. Sasa using'ang'ane, mimi muda wangu ni saa ngapi? Saa 8. Haya, mwingine utakuwa uombe saa 8 ukaamka saa 10 unasema muda wangu wa kuomba umeshapita, asante Yesu. Unafanya nini? Unalala. Wangapi wameshakutana hiyo hali?
Haleluya. Kwamba saa mimi saa 8, kwa hiyo mimi saa 10 sio muda wangu. Sasa wewe Mungu anaweza amekutaka uamke hiyo saa 10. Sasa ukishaweka kwamba, na mwingine anaona kabisa nimefanya dhambi kwamba sijaamka saa ngapi? Saa 8, anaanza na kutubu. Sasa nataka nikusaidie. Wewe ukiamka, kama umeamka saa 8, hiyo saa 8 omba. Umeamka saa 4 omba, kwa sababu Mungu hajafungwa kwa muda fulani ni maalumu kwamba saa hizi anasikia maombi. Sio kweli. Mungu anasikia maombi wakati wote. Haleluya. Kwa hiyo hakuna, lakini hii muda, kwa mfano kuomba, tunaposema kwamba saa 6 mpaka saa 11 ni maombi ya kujisadaka. Hayo maombi Mungu anayaheshimu zaidi kwa sababu unajisadaka. Na pia anasema kwamba msiache kusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, kama ilivyo desturi ya wengine. Kama wachawi wanafanya kazi usiku wa manane, kama majambazi wanafanya kazi usiku wa manane, na sisi lazima tufanye kazi usiku, ombe usiku wa manane, kwa sababu lazima kuna siri, sio tu kwamba wanaomba tu wenyewe hawajui wanafanya nini. Lakini pointi kubwa kwamba sasa usije ukaweka leo la kusaidia kwamba sio ukaweka mimi fulani muda fulani, kwa hiyo umeshapita, kwa hiyo siwezi kuomba tena. Wakati wote ni wakati wa maombi. Ya Bwana barikiwe sana. Sema amina tena. Sema amina tena. Jambo la 8, hakuna mahali maalum pa kufanyia maombi. Nazungumza kweli sasa. Hizi kweli wakati mwingine zitajibu, zitaingiliana na masomo mengine, lakini kweli. Sasa hizi ni kweli kwamba kweli hakuna mahali maalum pa maombi. Naomba nisikie vizuri sana. Wangapi wengi walikuwa wanafikiri kwamba Mungu anasikia maombi zaidi kwenda mlimani? Yaani mlimani ni mahali ambapo ndio Mungu anasikia maombi. Wangapi wanajua hilo? Haleluya. Ya Baba barikiwe sana. Watu wengi sana. Ndio maana kuna watu wanafunga safari kutoka labda kutoka huko Dar es Salaam, watu milima mingi. Arusha kuna milima, hata nimeshaenda mlima Duluti ambapo watu wanafanya maombi, mlima Kijenge watu wanafanya maombi, na pia kuna baadhi ya nchi kama Korea wana milima ya maombi. Sasa ile milima ya maombi imeweka haina maana kule Mungu anajibu maombi kwenda mlimani, lakini mahali pa utulivu ambapo watu wanaenda kufanya nini? Kuomba. Kwa hiyo kumbe hata hapa kanisani paweza kuwa mlima wako wa maombi. Kuna nyumba za maombi, kwa mfano hapo Mkwajuni kuna sehemu inaitwa prayer house. Kuna prayer, sio mlimani lakini nyumba ya maombi pale hapo Salasala kuna ni base pale somewhere kuna nyumba ya maombi pale ambayo niwaambia nilikuwa nikienda kule. Kwa hiyo kuna nyumba za maombi. Kwa hiyo ni sehemu tu ambapo ni maalum unaenda kuomba, lakini haina maana kwamba Mungu anasikia maombi watu wakienda mlimani, kwamba nimeenda mlimani sasa, kwa hiyo shetani atanikoma natoka huko, hamna. Kwa hiyo sasa, lakini haina maana kwamba usiende mlimani, hapana. Haleluya. Sasa hivyo labda niseme hapa kitu cha muhimu ni kuomba. Unaweza pia ukafikiri kuhama mahali maalum pa kuomba, kwa mfano kanisani, ingawa hapo ni mahali pazuri pa kuombea. Katika Biblia tunasema kwamba watu waliomba kwenye mapango, ndani ya chumba, bustanini, milimani, kitandani, nyumbani, kwenye tumbo la samaki. Nani aliomba kwenye tumbo la samaki? Yona aliomba kwenye tumbo la samaki. Nani aliomba? Aliomba bustanini. Nani aliomba bustanini? Kwenye bustani pale aliomba nani? Yesu, si ndivyo? Aliomba mpaka akatoka na asema ni machozi ya kutoka jasho la damu. Ndio anawaambia kuna Petro, mmeshakesha nami hata lisali moja. Nani aliomba kwenye pango? Elia akati anakimbia alikaa kwenye pango kule. Wakina Daudi kwenye pango la Adulamu kule wakati anamkimbia Sauli. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo maombi, kwa hiyo popote kanisani hapa ni mahali pa kuomba. Ya Bwana barikiwe sana.
Timotheo wa kwanza sura hiyo ya 2 na mstari wake wa 8 anasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Kama una Biblia yako pale, pigia mstari kila mahali, huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano, pasipo. Kwa hiyo kila mahali. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo haina maana kwamba kanisani ndipo Mungu anasikia maombi. Kwa hiyo nataka kuambia, unaweza nyumbani kwako, chumbani kwako, sebuleni kwako. Ndio maana Yesu alisema kwamba ingia kwa chumba chako cha ndani, alafu ukishaingia chumba chako cha ndani, funga mlango, baba yako aonaye sirini atakujaza. Hata chumba cha ndani inaweza ikawa. Ndio maana pia ni muhimu unapojenga nyumba, Mungu akupa hela, jenga nyumba, weka sehemu ya maombi. Halo? Sasa wewe pia mahesabu chumba chenyewe chokaa ni kimoja. Sasa sehemu ya maombi utaweka wapi? Lakini ukijenga nyumba yako kubwa, weka sehemu ya kuomba. Haleluya. Sema amina tena. Sema amina tena. Ndio maana hapa kanisani tunatengeneza na kutakuwa na sehemu, ndio maana kuna vyumba vya maombi kule Sunday school wapi, kwamba watu waombe, maana maombi yanahitaji faraja. Nisikilize, wamama wengi mnakosea. Wakati Mungu anaongea na Musa akaambia, nataka muende katika nchi mahali nitakapoagiza mkanifanyie ibada. Farao akamwambia Musa, fanyeni tu hapa karibu. Halo, funga namna hii. Haleluya. Fanyeni hapa karibu. Wakasema hapana, hatuwezi kufanya kwa sababu tunapotoa dhabihu inaweza zingine zikawa ni machukizo kwa Wamisri, watatupiga mawe, hatuwezi kukaa. Ndio maana wakati wote shetani anataka uwe karibu. Sasa anasema unakosea nini? Wewe unaomba mume wako aache pombe, unamwombea akisikia. Hiyo ni hekima eh? Hakuna mlevi yoyote anayependa kuitwa mlevi. Sasa unaomba pale Mungu, omba, unaomba Mungu kwamba, na wengine wanajifanya kwamba umesoma message ya mchepuko. Sasa unaomba maombi yale kama ya mchungaji Ananja. Mungu, naomba mume wangu mlinde na michepuko wote. Mungu wa mbingu na nchi, ninatuma moto kwa Adija. Adija, Mungu mshughulikie mkate. Sasa kumbe yeye hata alikuwa hataki kujua kwamba ana Adija. Wewe kumbe anajua, aha, kumbe huyu mwanamke ananifuatafuata, anakaguaga simu zangu na meseji zangu. Ndio nasababisha mtu anaweka password kama nani? Kama nyoka sijui wa wapi. Lakini ni kukosa tu hekima. Na mwingine anaomba ili amkomeshe Mungu, mwanaume mbaili huyu, Mungu shughulika naye. Ah, kumbe mimi ni mbaili. Sasa kwa hiyo omba maombi, ndio maana nasema tafuta mahali. Na kama ukitaka kuomba maombi kama hayo, basi omba kwa hekima. Sema Mungu, asante kwa ajili ya mume wangu huyu. Hakuna mwanaume kama huyu ambao umenipa. Mungu, huyu mwanaume kwa kweli, Mungu mbariki sana. Yaani kwa kweli mpe siku nyingi za kuishi. Hayo maombi yatakubalika. Haleluya. Kama ni mwanamke, mwambie Mungu asante kwa huyu mwanamke. Hakuna mwanamke mrembo kama huyu duniani. Hayo maombi. Sasa unaomba kwamba nani? Sasa hayo mengine ndio sasa baba yako anayo sirini atakujaza. Tafuta mahali ambapo utabubujika na kuomba pasipo tatizo. Jina Bwana barikiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba, akawa anaomba, Mungu, ninaomba Baba kwamba huyu mwenye nyumba umpige upofu aweze kusahau kodi yake, kwa sababu anataka nimlipe na mimi sina hela. Alipoweza kuomba akamwambia, niko hapa, lipa hela yangu. Haleluya. Huwezi kuomba mtu wakati mwenye nyumba naye anaomba kwamba naomba kwamba Mungu msaidie mpangaji wangu alipo. Sasa anataka hela ya, kwa hiyo huwezi kuomba Mungu na maombi kama hayo. Lakini kama hivyo nenda sehemu, ndio ikasema utaenda mlimani, maana yake mahali pa faragha. Jina la Bwana barikiwe sana. Sema amina tena. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Sawa, lakini Saa inakuja naye saa ipo ambao wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu kwa roho na kweli. Kwa hiyo maombi sio mahali, ibada sio jengo, ni moyo wako. Kwa hiyo popote ulipo kwenye daladala, you can pray. Haleluya. Ukiomba bafuni, haleluya. Wale wenye vyoo vya kukaa, niwaambia kule kwa wenzetu wana vyoo mpaka vya Bluetooth. Tulivyokuwa tuko Pugu sekondari enzi hizo, ulikuwa huwezi kuingia chooni ukiwa umevaa nguo, kwa sababu harufu yote itaingia kwenye nini? Kwenye nguo. Lakini kuna vyoo ambavyo vimetulia, huko unaingia unaomba, wakati yani upotezi muda, wakati una maji yanashuka kwa shawa, unaoga, unamtukuza Mungu popote pale ambapo unaomba. Wakati mmoja nilishangaa sana pale, ilikuwa ni Mloganzila pale, nikakuta kuna watu wa dini fulani, ilipofika saa 7 pale kwenye parking ya magari, alichukua kakitambaa kake akaweka pale kwenye parking, akaanza kumwomba Mungu wake. Unaweza Mama Oli, unaweza? Utajiuliza watu wote hao watanionaje? Sababu kwenye parking hivyo, kwenye airport wenyewe wamewekewa sehemu za kuomba za kusali, wewe unaogopa, lakini wenzako hawaogopi, popote wanasali. Niwaambie, tulipokuwa natoka Malawi, gari liliharibika njiani, wale watu pale barabarani walisali pale, hawakusema nataka niende kanisani. Kanisa ni jengo tu. Kwa hiyo ningetaka tutengeneze mazingira ya kuomba wakati wote. Unapotembea unaomba, safarini unapotembea unaomba. Sasa shida kubwa inayotupata ni kwa sababu sisi tumezoea maombi yetu lazima tuombe kwa sauti kubwa. Tuendelee hiyo pointi, nitakuja. Jambo la tisa, sio kila jambo litatatulika kwa maombi. Sio kila tatizo. Naomba uandike vizuri hiyo, kama unaandika nyota andika. Sio kila tatizo litatatuliwa kwa maombi. Hebu sema kwa sauti, sio kila tatizo litatatuliwa kwa maombi. Okay, naomba niulize swali. Kama unakubaliana na hiyo kauli, nyosha mkono juu. Okay, shusha. Kama ukubaliana nayo, nyosha mkono juu. Eh? Bwana asifiwe. Afrika ukienda kununua hata kwa mangi tu pale au ukaenda kwa mama ntilie unapata huduma wakati ule ule. Alo, nataka majibu. Mnapata huduma wakati ule ule? Afrika unatakiwa uombe kila kitu. Yaani hata unaenda kwa mama ntilie unaomba yeye Mungu msaidie kwamba anihudumie. Ukienda benki wapi? Sio kwa wenzetu. Sasa sio kila tatizo linatatuliwa kwa maombi. Naomba msikilize. Watu wengi sana wanataka matatizo, wanaomba kwamba nafikiri kwenye kila tatizo alopitia. Wakati mmoja, nisikilize kisa cha kweli, niangalie vizuri kisa cha kweli. Mama mmoja akanifuata ofisini, akaambia, kwa tatizo nalopitia baba, nitoe sadaka shilingi ngapi ili Mungu aweze ku Aisee, ningekuwa mpigaji hapo ningesema 500,000 na angekuwa tayari kutoa. Yaani kwamba nitoe sadaka shilingi ngapi ili tatizo langu nini liishe. Sasa na mimi ningesema tu 500,000 au hata 300,000. Si mtu akiwa ana shida anafanya chochote. Haleluya. Sasa kwa hiyo yeye anafikiria kwamba maombi yatatatua matatizo ya kwake, na ndio wengi tuko na wewe vile vizuri, nafundisha kanisa la Mungu na kusaidia, ndio tatizo kubwa linalosumbua watu wengi. Nishawaambia mara nyingi. Kwa mfano, labda kama hujui kupika, utaondoa tatizo la kupika kwa maombi eh? Unatakiwa ufanye nini? Jifunze kupika. Eh. Sio kila tatizo itaondolewa kwa maombi.
Haya, una hela, unaomba Mungu akupe hela. Hela itakuja? Na jibu, hela itakuja. Tangu uanze kuomba hela zimekuja? Halo, jibu, zimekuja? Hela zitaondolewa na nini? Sasa wewe unaona kwamba Mungu leta hela, shusha hela. Hiyo shusha hela kutoka wapi? Sasa kwa hiyo sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo haya maombi unataka uombe Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Sasa watu wanawekeza. Kwa hiyo tatizo la fedha halitaondolewa kwa maombi. Tatizo la fedha litaondolewa kwa watu kufanya kazi. Na hakuna kitu kigumu na shetani alipowakamata watu waliookoka kama katika hilo eneo, kwamba anaamini kuna siku ataomba atapata hela. Si mnanipata? Ngoja naeleweka, hebu naeleweka vizuri. Wewe nikusaidie. Unajua nani fisi? Fisi wakati mwanadamu anatembea, mwanadamu anatembeaga hivi, si ndivyo jamani? Fisi kwenye akili zake anamfuata, anasema huo mkono kuna dakika tu utaanguka. Naomba nikuulize, fisi atasubiri miaka mingapi mkono wako uanguke? Tuongee, nataka ndio tuongee. Fisi atasubiri miaka mingapi mkono wako uanguke? Sio miaka mingi mpaka afe, atakufa bado mkono hujafanya. Kuna siku mkono utaanguka au hamna? Sasa ndivyo ambavyo na watu wa Mungu wana kwenye maombi wanaomba kuna siku tu atapata hela. Msijifanye hapa wenyewe wa kiroho sana. Nyinyi hamuamini kwamba kuna siku utapata tu hela? Wangapi wanaamini kuna siku tu atapata hela? Sasa unapataje? Au ufanye kazi, unapataje? Hamna. Kwa hiyo sio kila changamoto itatatuliwa na maombi. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kweli kuhusu maombi. Hiyo ni kweli. Sio kila changamoto itatatuliwa na maombi. Nikamwambia, nishakwambia wakati mwingine changamoto nyingine itakuwa ujifunze kuoga, ujifunze kupulizia perfume. Mabinti mlioko mahali hapa, oh, mimi hakuna mkaka ambaye ananiona. Sasa akikuangalia huko rafurafu atakuona vipi? Kama umeshindwa kuchana nywele zako tu, utaweza kutunza familia? Halo? Nataka unijibu swali, umeshindwa kuchana nywele utaweza kutunza familia? Kwa hiyo unapoondoka tambua kama wewe ni binti. Ni shida. Hawakuoni. Sasa wanaangalia, mtu anatafuta. Mtu anaangalia mwanaume anataka kuoa, hana kazi, anakaa kwa wazazi wake. Mimi niona mwanaume anakaa kwa wazazi wake alafu iweje? Inawezekana? Hai, ngumu sana. Hakuna shida kama eti uolewe, ukakaa kwa mke, kwa wazazi wa, yani mwana, aisee, mimi sikubali. Kwa sababu yule mama ndio atakuwa anatawala ile ndoa. Bado anakuwa mtoto. Kwa sababu sharti la kula chakula kwa mama ni kusalimia, shikamoo mama, shikamoo baba, kufuata masharti yote yaliyoko kwenye nyumba. Sasa wewe umeoa. Kwa lazima ujitahidi. Ya barikiwe sana. Wewe ni mwanafunzi unaamini kwamba oh, nitapata A, nitakuwa kichwa sio mkia. Acha mambo yako. Unasoma? Ya Baba barikiwe sana. Sema amina. Jambo la 10, maombi ni kazi. Prayer is a hard work. Maombi ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Kazi ni kitu chochote ambacho kinahitaji utumie nguvu na akili. Ndivyo ambavyo maombi. Ndio maana maombi sio ya kila mtu. Prayer is kama ambavyo ilivyo kazi, wavivu hawawezi kuomba. Haleluya. Mvivu anawekaga na alarm. Anaweka alarm, alafu alarm inasema kring, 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 kring. Anaenda anaipiga pa, nataka utulivu. Anapiga ile alarm pa. Yule mwingine anaweka alarm ya simu mpaka ile simu akaweka kwenye maji, inamsumbua tena. Yaani alarm kaweka mwenyewe inamsumbua. Wavivu.
Sasa mvivu hawezi kuwa mwombaji, haiwezekani. Sababu prayer is work, ni kazi. Prayer ni kazi. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 14:15. Sasa imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, pia nitaomba kwa akili, pia nitaimba kwa roho, pia nitaimba kwa akili. Maana yake maombi yanahitaji akili kama ilivyo kazi. Kama ilivyo kazi yoyote, maombi yanahitaji bidii. Yohana kitabu cha Yakobo 5:16 kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Maana yake wakati mwingine maombi yatahitaji kufunga, hiyo ni bidii. Maombi yatahitaji, nikwambia, kuna wakati nimeamka, unaamka unasikia usingizi, lakini uko pale pale kwa magoti unaomba. Maombi yatakuhitaji uje hapa kanisani, unatembea. Juzi tumeona mchungaji alikuja hapa Wachanika, ametoka Madale, kafunga masaa 24 anakuja hapa. Mwanzo mwenzako unaweza, tungekuokota hapo nani hapo kwa BC hapo, tunaweza kukubeba. Upungie namna hii. Haleluya. Punga hivi, pungie Bwana wewe, punga hivi. Haleluya. Kama maombi ni kazi, kama ilivyo kazi nyingine, yanahitaji bidii. Ndio maana kuna wakati mwingine watakuwa uombe kwa nguvu. Mimi naambiaga watu nisikilizeni, na watu hawaelewagi kwamba kwa nini wachungaji wakati wa kuomba wanaambia watu omba kwa sauti, omba kwa sauti. Maana yake ukiomba kwa sauti, kama mko kwenye mkusanyiko, unasaidia na watu wengine ambao walikuwa wanalala waamke. Lakini pia ile vibe, haleluya, kuna kitu kinaitwa vibe. Hata maombi yenyewe yana vibe. Watu wanapoomba moto una catch. Kwa hiyo maombi ni kazi. Nikwambia sisemi hivyo, kuna makanisa, kuna kanisa pale Manzese ambao mchungaji waombaji wanalipwa, maana yake wanafanya kazi ya kuomba. Mimi sisemi hivyo na hatuna mpango huo. Nilipokuwa Uganda nilikuta kuna watu, mchungaji ameajiri watu wanaomba 24/7, watu wanaomba masaa 24. Prayer is kazi, is work. Na maombi kama ilivyo kazi yote yana faida. Tushaangalia faida za maombi. Je, Bwana ibarikiwe sana. Sema amina. Na maombi yanaweza kuomba kwa zamu kama ilivyo kazi. Kuna shift ya asubuhi, kama si mbona tuna shift hapa, wewe unaomba saa ngapi? Wewe unaomba saa ngapi? Ni kazi, ndio hivyo, ni kama kazi ilivyo kazi nyingine. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Andika Mathayo 14:23. Maombi yatakayoomba kwa bidii. Andika hiyo Yakobo 5:16b. Lakini jambo la 12, maombi si kupoteza muda. Mwambie mwenzako kuomba sio kupoteza muda. Hamjaambiwa nyewe mnapotezaga muda mnavyoenda kuomba? Wangapi wameshaambiwa? Haya, tuache kuambiwa. Haujawahi kuomba ukaona kama unapoteza muda? Wangapi wamesha kuomba kama unapoteza muda? Haleluya. Yaani wewe hivi kwa mfano unakaa lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, maana yake kwa upande wa kidunia wewe unapoteza nini? Muda. Uongo kweli? Naomba nisikie vizuri nyinyi watu wa Mungu. Kuna watu wanawaambia watu kuja kanisani wanapoteza muda. Uongo kweli? Uongo. Haya, naomba nikuulize swali. Huko mtaani hakuna watu wanaendaga mpirani? Wale wanafanyaje? Hawapotezi muda, wanalipwa. Ngoja kwanza, sababu naomba nisikie vizuri, tujenge hoja, sababu twende tu wanavyoenda, kwa sababu kupoteza muda ni kutumia muda pasipo malipo. Nauliza swali, waenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga wanalipwa? Wanaokaa kuangalia vichekesho wanalipwa? Wanaangalia movie wanalipwa? Wanaenda baa kunywa bia wanalipwa? Wanaenda kucheza mziki huko dance wanalipwa? Sasa wewe kila mtu wa dunia anafanya kile anachokipenda. Kwa mfano mimi ni aghalabu sana, wala haijawahi kutokea kwamba nitatoka hapa niende uwanja wa Taifa nikaangalie mpira, japokuwa mimi nina timu naishabikia, nashabikia mpira na timu naishabikia.
Wewe kama ni dhambi utajua mwenyewe, ila mimi na timu yangu. Haleluya. Sasa lakini siwezi kutoka leo mimi niende uwanja wa Taifa kuangalia mpira, ni ngumu sana, huo muda sina, ila naweza nikaangalia kwenye simu nikasikiliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafanya kile ninachokipenda. Nimekwambia jana mimi kwenye TV kitu nilichokuwa nikiangalia, sasa hivi hata TV sina time nayo. Naangalia Mizengo dakika 15. Wewe unatumia masaa kuangalia. Sasa simu zipo sasa hivi, TikTok unaweza kutumia masaa mengi kuangalia TikTok, wale wenye simu za kupangusa, ukaangalia TikTok, ukaangalia sijui nini, ukaangalia. Mimi kunikuja kwenye simu, hata mimi naangalia TikTok, usikudanganye, naangalia TikTok, naangalia YouTube, lakini tofauti yako na mimi unaangalia nini? Haleluya! Angalia mahubiri, angalia nini, kwa sababu tuko kwenye tuangalie TikTok, wasiangalie nini, maana yake tutakuwa sasa sisi tuko kwenye dunia nyingine na wenzetu. Lakini sasa utaomba saa ngapi? Kwa hiyo kuomba sio kupoteza muda. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Sasa kama naongea na wewe, hata kuomba kwako dakika 15 au kwa sababu wako wengi kanisani they don't pray, hawaombi. Hata hapa ukija tu tunakubeba tu, kwanza unaomba, lakini unawaza saa ngapi tutamaliza. Unaomba lakini moyo wako haupo hapa. Wangapi wamesha kula chakula kitamu? Chakula kitamu mpaka ukalamba nani mkono. Wangapi? Chakula kitamu unakilaje? Nani anaweza kuja kuonyesha anavyokula chakula kitamu? Mtoto, nani anakula chakula kitamu? Chakula kitamu hutaki kiishe. Haleluya. Haleluya. Jamani twende, nataka uelewe. Ndio maana ice cream inalambwa, haitafunwi. Huwezi kumpa mtu ice cream kama na ice cream na kidogo, haleluya. Kuna hapo unasikia utamu na ule utamu unaingia mpaka kwenye akili. Wapendwa, kuna vyakula unakula. Mimi nishaikula, napenda samaki anaitwa kingfish. Ka kipande kadogo ka kingfish namna hii hivi hapa ni 15,000. Kama haka hivi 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 mama Neema hivi 15,000. Lakini unavyokula, haleluya, unasema hey, Mungu, sasa Mungu na wewe inakuwa kwaje? Ule utamu ulioweka kwenye chakula ni kwa dakika chache tu, singe ni kila hata mpaka nifike nyumbani nikute utamu unaendelea, lakini utamu unaishia tu hapo hapo. Lakini unakula unasikia ha? Hivyo sasa unapoomba na wewe inatakiwa ujue kwamba maombi yana ladha yake. Jamani, barikiwe sana, sema amina tena. Kwa hiyo sio kupoteza muda. Ndio maana mama anatumia muda kupika chakula. Chakula kitamu kinapikwa dakika ngapi? Chache. You are not wasting time. Kuta mtu anapika pale kitu, anaweka mambo, anaweka vitu, anaweka kile, yani chakula tu kidogo tu hivyo, ameweka mambo ya ajabu. Asio wewe, inawezekana labda mimi tukipika wewe, ukisema sasa unapika labda mchuzi, unachokifanya unachukua tu vitunguu kacha, unachukua nyanya, nyama, maji, unaweka hapo, unachemsha, unatoa. Sasa mpe mwingine hapo, utauliza huu mchuzi ndio huu tena, yaani mavitu yanaweka pale mpaka unafanya nini, unashangaa. Wewe chai tu unajua chai unaweka nini? Majani na maji, chai ya rangi na majani, maji, sukari. Mpe mwingine akupikie chai hiyo ya rangi, uta blow mwenyewe, uta blow mapigo. Chai ya rangi inaungwa. Halo, yaani wangapi wanajua chai ya rangi inaungwa? Weka anaweka tu hapo maji, umemaliza. Lakini sasa nasema kwamba lakini upotezi muda. Haleluya, upotezi muda. Ndio maana daktari anaandalia miaka 7 anaposema, anaweza sema this guy is wasting time, lakini apotezi. Kwa hiyo na wewe unapoomba haupotezi muda, kuna kitu ambacho kitazaliwa. Mimi nataka kuhakikishia, nimeshaona maombi wakati mwingine unaweza usione majibu yake sasa hivi, lakini my friend, You are not wasting time. Anasema wewe unasikia maombi, wote wenye mwili watakujia. Maombi Mungu anasikia, maombi Mungu anajibu, maombi ni akiba. Haleluya! Unaombea watoto wako, wacha wewe hujaomba. Yaani watoto, kama you pray for your children. Wapendwa, naomba mniangalie vizuri wote, nataka mniangalie wote, mniangalie. Nyie mna neema, Mungu ametusaidia. Yamkini hujapata kiherehere labda, au hujapata wanasema kutaka kwenda Kariakoo, sijui lini hiyo ilipotokea, ungejikuta na wewe leo hii haupo. Mungu amekusaidia, lakini wewe sio mwema zaidi kuliko wale waliopita kule. Mwingine tu ameenda kule na kwenda tu kumsalimia mtu. Nilikuwa namsikia mwingine anapana anasema, mimi wema wangu umeniponza, kwa sababu alizidishiwa change, alipewa change akazidishiwa shilingi 10,000, akarudi kwenda kumpa yule mtu chenchi yake, anarudi kule ndo anakutana na dhahama hiyo. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu alikuwa mwema, alitoka. Mungu atusaidie. Tunaombea mema wale waliofiwa, Mungu awatie nguvu, lakini pia wale ambao wako kule chini bado Mungu awasaidie. Ndio maana nikakwambia juzi, maisha ya mwanadamu ni kitu kidogo sana. Ukiamka leo mshukuru Mungu. Ndio maana wale wakubwa wengine ni wafanyabiashara wakubwa, wana hela, wana nini. Niona message moja inaumiza, anamwambia mwenzake fulani, naomba kuna hela zangu ziko mahali. Yaani bwana, kifo kinapokuja watu wanataja mpaka password kwamba hela zangu na watoto wangu na nini. Hakuna kifo kibaya kama kile wanaona wanakufa. Maisha ya mwanadamu ni kama maua yanachanua na kunyauka. That's why lazima invest. Mimi sasa nishasema Mama Uli, nikiamka asubuhi, sio zamani naamka tu na nyanyuka. Nikiamka asubuhi naambia Mungu asante. Maisha mimi kuishi sio kwa sababu eti ni mwema, sio kwa sababu eti nastahili. Hamna, si stahili kuishi. Mwanadamu unatembea, unapanda libasi, unaenda Dodoma, kaji tukaenda usiku, tunatembea usiku, unajua ule dereva amelala. Je, mimi nasemaga najua na sisi wa nani wa abiria wakati mwingine weka tu roho yako usiweke kwa dereva, mwekee hivi. Unafikiria kweli wewe mwanadamu, wewe huyo mwanadamu wenzako anaendesha hicho chombo cha moto, yeye asikii usingizi eh? Anasikia usingizi. Wakati mmoja kwa tunasafiri kwenda Uganda, dereva utakuwa badilishane, hajabadilishana, tukaona tu gari inafanya nini, inatoka inaacha njia. That's why you have to pray. Ombea watoto wako, ombea mume wako eh? Kwa sababu ukiomba Mungu atamuondoa huko. Na akasema mtu hautakiwi ufe kama kuku. Maskini ya Mungu, kuku angekuwa anajuaga, angekuwa unakuja anakushangilia, anakusalimia, kumbe hajajua ndio baadaye anachinjwa. Haelewi maskini ya Mungu. Angekimbia. Wangekuwa wanajua Krismasi ni siku ya kuchinjwa, wangehama nyumba, hata mimi ningehama, lakini hawajui. Wewe mwanadamu, Mungu akupa akili, lakini maombi yatakusaidia. Sasa ona maisha yako ya maombi, angalia kwa maombi haupotezi muda. Maombi ni investment. Nimegundua maombi ni akiba, kama unavyoweka pesa akiba. Na mimi nakwambia, nisikie vizuri, Mama Janet, hautaweza kuomba siku zote. Kuna wakati unafika unaomba maombi yanakataa. Halo, mimi nimefunga mama Wema, nimefunga naenda kuomba, lakini nakuta maombi yanagoma. Wangapi wameshagomewa na maombi? Hujagomewa? Walokole bwana, mimi nimeshagomewa. Unaomba hiki kinakataa. Hata wakati mwingine usiku, hata unaamka unaomba, mimi hii imegoma, hii goma hii imegoma. Na mimi nikiona imegoma na lala zangu, sitaki shida. Ngoma imegoma, neema inagoma, unaomba inakataa. Sasa kama maombi sio kupoteza muda, mguse mwenzako sikio tena mwambie maombi sio kupoteza muda. Haleluya. Jambo la 13, maombi ni vita. Hiyo Hii ni topic kabisa ambayo ipo kwenye maombi ya vita, sitaelezea, lakini andika kitabu kile cha Waefeso 6:12. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya wakuu wa giza, juu yenye mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba nisikilize. Halo. Halo, nisikilize vizuri. Unajua ni ukianza kuomba unakuwa ni hatari sana hata kuokoka. Mnanipata vizuri? Wangapi wanajua kwamba shetani anaratibu na anafuatilia watu huku duniani? Yaani anawaangalia. Wangapi wanajua hicho kitu? Eh. Hata yeye sasa hivi anajua. Baba sasa mama yu anaenda kanisani. Mama yu anaanza kuwa serious kwenye maombi. Sasa tumfanyeje? Tumtumie kitu. Tufanye hiki. Ukianza kuomba wachawi, unapoomba mtu wa kawaida, najua wewe wazungu watuchanganye, wabaki huko na mambo yao huko. Afrika kuna wachawi, kuna wanga, wako wanga wachawi na wana nguvu. Sasa mimi wakati mmoja nishakupa story napokaribia kumaliza, nitakupa nafasi ya kuuliza swali. Nilimsikia mtumishi wa Mungu Yonggi Cho, marehemu mtumishi wa Mungu, alikuwa anatoa ushuhuda wake, ndio nimeokoka tu. Akawa anasema alikuwa anaomba, akiwa anaomba ghafla chumbani kwake kikaingia ka kitu kidogo tu kama sisimizi, kaingia tu kidogo tu, kile kitu kama sisimizi kikaanza kukua, kikakuwa kikubwa, kikawa kikubwa mpaka akawa kama kuku, akakuwa mkubwa mpaka anakaribia kuwa kama, yani kujaza chumba. Ungefanyaje Neema? John, ungefanyaje? Ungepia mama yangu naomba. Naona mtumishi wa Mungu na yeye pia aliogopa, aliogopa, lakini akakumbuka jina la Yesu, akasema kwa jina la Yesu kile kitu kafanya nini? Kikayeyuka. Lakini sio mchezo. Sasa yeye ushuhuda wake ameutoa vile, akajua natujenga, kumbe mimi wee! Sasa akasababisha nisiombe tena usiku. Sasa nikianza kuomba tu nasema hivi, shetani akitokea hapa sasa hivi nitafanyaje? Kwa hiyo nasema mimi bwana siombi. Mama shetani akitokea hapa itakuwa kwaje? Umewahi kuuliza ile swali? Umewahi kuuliza swali hilo? Yaani kwamba shetani akitokea, wewe sasa unaomba hapo, unamkemea mchawi. Wewe mchawi, mimi sikuogopi. Atokea hapo utafanyaje? Umewahi kujiuliza ile swali wewe? Yaani mchawi akatokea kabisa sasa huyu mchini huyu hapa. Na amevaa manani yake yani na nini? Huyu hapa. Utafanyaje? Mimi najua wataharibu hapo mazingira. Mazingira yataharibika. Unajifanya tu kwamba oh, kuna igizo moja walikuwa wanacheza watoto wanacheza igizo kama mnavyoandaga costume hizo wanacheza. Sasa watoto mmoja akawa anacheza kama shetani, anacheza kama shetani, kwa hiyo akavaa kama shetani, mapembe na kila kitu. Sasa wakati anacheza kama hivi sasa hivi, mchungaji akatoka akaenda aenda zake uwani kule, anatembea kule, amevaa lile gauni lake la kichungaji. Bahati mbaya anapotembea akakanyaga akaanguka. Sasa alipoanguka, yule mtoto ambaye alikuwa anacheza kama shetani akaenda kumsaidia mchungaji wake. Sasa anapomsaidia hivi mchungaji kuangalia shetani huyu hapa. Wow! Akaambia shetani, mimi siku zote nishakwambia tuko niko upande wako. Wala hata mimi wanapokemeaga pia amini ambia hamna. Sasa lakini kwa nini shetani akitokea leo hapa? Kwa maombi ni vita. Kwa hiyo unapokemeaga mapepo, unapofunga mapepo, ujue kwamba sio mchezo. Vita. Na mimi nikasema shetani ana mechi ya kirafiki. Halo? Unasikia vizuri? Shetani ana mechi ya kirafiki. Shetani yeye kila mechi anacheza kama yuko fainali. Kwa hiyo jua unapigana, unashindana juu ya wafalme, juu ya falme, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi. Achana hayo tunakemeaga mapepo hayo. Hayo ni nani level ya chini sana.
Hivi Maneema wewe sasa, Maneema wewe unaomba hapa, mchawi anaweza kuingia kwa hapo kwa ukutani, wewe unaweza kutoka kwa ukutani? Nani mwenye nguvu sasa? Halo, mchawi anapita hapo pap, mchawi anatokea kama nyoka anatokea. Sasa usione tu, kwa hii ni vita, sio ya kuchezea. Ndio maana using'ang'ane kama naambiaga watu, usiombe maombi ya vita kama hujafika level. Nasikiaga mchungaji anaenda, oh, mimi hapa nikija hapa nahubiri mkutano wachawi wote nawapa tangazo. We, yuko mhubiri mmoja ajifanya mjanja hapa, akamwambia wewe kwanza wewe unatuambia nini? Advertisement ya kwanza walimchukua akamtoa kitandani wakamweka chini. Hiyo siku ya kwanza. Yaani mchungaji amechukuliwa kwenye kitanda kalala chini. Siku ya pili kaondolewa kutoka kitandani kalala nje. Siku ya tatu aliondoka kaaga mkutano, sababu yamenishinda, isiyo kesi. Kwa hiyo sisi tunashindana si juu ya damu na nyama, bali juu ya kuwa anga. Kwa hiyo ni vita. Lakini nakwambia sasa wachawi hawana nguvu. Hata mimi nishasemaga, unajua mimi nasema kitu kimoja, siwezi kumwogopa mchawi wakati mchawi anapewa nguvu na shetani, wakati shetani mwenyewe yuko chini ya miguu yangu. Sasa huyo mchawi atakuwaje? Halo? Lakini sasa unaweza kusema hayo maneno, lazima ujiamini. Sasa tafuta hichi kitabu, kitakusaidia, kitakusaidia, kitakusaidia. 14, wakati mwingine maombi yanahitaji upate sehemu ya utulivu. Hiyo nimeshazungumzia. Sehemu ya utulivu sio nyumbani kwako. Kama una nyumba kubwa sawa, unaweza ukaandika don't disturb, unaomba kwamba sio mke, sio mtoto, sio mgeni. Sasa wewe tu simu tu inakusumbua, yaani unaomba afu na bado una simu inaita, unaomba simu inakuja, alo, niko kwenye maombi. Kwani hiyo simu si itanani tu alo, eti alo, niko kwenye maombi. Sasa maombi nini? Kwa hiyo Mungu na huyo mtu nani wa muhimu? Kwa hiyo wakati mwingine zima simu, alo. Wakati mwingine nenda kwenye maombi, mume wako ajue muda fulani naomba, mke wako ajue muda fulani naomba. Don't disturb. Kwenye hoteli kubwa za 5 star hotel, unapoenda kulala kule wanakuja kufanya usafi, lakini kuna wakati mwingine kuna kitu wanakupa unaweka pale nje, do not disturb. Maana yake akisoma pale agusi hicho chumba. Ya Bwana ibarikiwe sana. Sasa Marko 1:35 anasema hata alfajiri na mapema sana, sikiliza, alfajiri na mapema sana akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba. Huyo ni Yesu. Alfajiri na mapema akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Kwenye Marko 6:6 anasema bali wewe usalipo, ingia ya chumba chako cha ndani na kisha funga mlango wako, usali mbele za baba yako aliye sirini, baba yako anayo sirini atakujaza. Wangapi wana mahali pa utulivu pa kuomba maombi? Wangapi? Una mahali pa utulivu? Kama nyumbani kwako hakuna utulivu, njoo kanisani. Na kanisani njoo wakati wa nini? Wa utulivu. Naambia wanafunzi wanaosoma, wanafunzi wale ambao wanafaa vizuri darasani wanasoma usiku. Watu waliofanikiwa kimaisha wanafanya kazi usiku, yaani wanaamka usiku wanafanya mambo yao. Nikasema wamama, msiombe saa 12, kwa sababu saa 12 Hakuna utulivu kama wewe ni mama ambaye unayejitambua. Hapo ndipo unaleta ugomvi kwenye familia. Mume wako anataka chai, wewe unasema unaomba. Ah, mambo gani haya? Watoto wanataka sasa, wewe utaweza kuomba saa 12, watoto inakuwaje? Eh? Lakini ukiamka saa 10 na saa 11, anasema mwanamke ule mwanamke wa Mithali anaamka usiku kabla giza haijaingia, anaanza kuomba na kwamba kwa hiyo unaomba kwamba usiwe na haraka unapoomba. Halo, nisikilize, haleluya. Usiwe na haraka. Kwa hiyo saa 12 mchana sio muda mzuri wewe mama kuomba, unless labda kama sasa utakuwa ufanye shughuli. Kwa hiyo maombi yasizuie wewe kufanya majukumu yako. Kwa hiyo sema siwezi kwamba kuna muda wa kuomba, kwani usiku jamani, saa 10 ukaamka au saa 11 mume wako hapo anahangaika, labda kuna mambo mengine, lakini kama hakuna inakuwaje? Watakusumbua nini? Kwa sababu hapo ni muda ambao ni nje kabisa kwa mambo mengine. Jina la Bwana barikiwe sana. Sema amina. Haleluya. Namba 15, namba 15, sio lazima maombi yaombe kwa sauti kubwa. Sio lazima maombi hiyo ni kweli ya 15. Sio lazima maombi yaombe kwa sauti kubwa. Zaburi ya 62 mstari wa 5 anasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Sema kwa sauti, nafsi yangu umngoje Mungu kwa kimya. Haleluya. Hii nimezungumza pale kwenye maombi ya kuomba kwa utulivu, na leo nitaishia maombi yanapingwa. Maombi yanapingwa. Yaani ukianza kuomba tu upinzani unatokea. Upinzani wa kwanza ni mwili wako wenyewe unakataa. Nikajiulizaga swali kwamba kwa nini ukisema unafunga unasikia njaa kuliko siku unashinda njaa? Halo jamani, msinidanganye, mshindagi njaa nyie? Wakati unashinda njaa unasikia njaa? Wala ukisema unafunga njaa yake ni ajabu sana. Yanapingwa. Na andika Danieli 10:12, 13. Si nitasema sana, nitaka pia kupe nafasi ya maswali. Wapendwa, wangapi wamegundua unapokuwa na maombi makwazo yanakuwa mengi kuliko kabla hujaanza maombi? Eh? Makwazo, mtoto mara akavunja chupa, mara mume wako ndo anaanza sikio, anataka ratiba sijui ya kula asubuhi, kula saa 4, kula saa 7, anataka uwepo nyumbani. Yakiwa wakati hujafunga wala hana habari na wewe. Ndio kila mtu anakukwaza. Hiyo ni kwa sababu maombi yanafanya nini? Yanapingwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuna mtu ana swali? Karibu. Kama una swali, tafuta kitabu hiki kitabu cha Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba, ndio topic inafundisha hapa. Wangapi wana hivi vitabu? Wangapi wana hichi kitabu? Mmoja tu, wawili. Nunua, ni shilingi 15,000. Wale wanafuatilia kwenye mtandao, unapatikana Kase Store Arusha, Kimama Arusha, Kimara Mwisho kwenye station ya Taaluma, lakini pia Ubungo Terminal. Nataka swali, karibu. Wanafuatilia kwenye mtandao, Mungu awabariki. Unaweza kubonyeza.